Mungu. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yusalu yaghdhabu. Kuna tofauti ya Mungu na mwanadamu. Mungu huwa anakasirika ukiacha kumwomba mara kwa mara, yaani ile kila wakati, kila lako Mungu, kila lako Mungu, yaani kila kitu Mungu. Mungu ndo anapenda na anachukia ukiacha kumuomba, kana kwamba unajifanya unajiweza. Tofauti iliyopo, wa bunayyu adama hina yusalu yaghdhabu, wakati mwanadamu akiombwa sana ndo anakasirika. Kila siku mimi tu, siaombe watu wengine. Waweza ukamuomba siku ya kwanza akakupa asinung'unike, ya pili ikishafika mara ya tatu anaanza kukujadili ndani ya nafsi, huyu kila siku amegeuka kikosi cha mizinga. Kwa nini? Mwanadamu akiombwa sana anakasirika, wakati Allah ndo anapenda umuombe sana, na ukiacha kumuomba Allah anakasirika. Kwa hiyo kipengele na nukta ya kwanza ya maisha yoyote unayoyataka, uwe tajiri, uwe mfanyabiashara mkubwa, uwe shekhe, uwe imamu, kitu cha kwanza amini yote anayeyatimiza ni nani? Allah. Kitu cha pili muombe. Kitu cha tatu na cha mwisho wajihad, pambana, kujituma katika kile we unataka media yako iwe kubwa, una struggle kurusha vitu vya maana. Inna Allah la ya'ti bilminani illa bittiba'i sunani. Inna Allah la ya'ti bilminani illa bittiba'i sunani. Allah subhanahu wa ta'ala huwa haleti neema zake isipokuwa kwa kufuata taratibu. Wenyewe wana Kiswahili chao wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa.